Kwema kabisa, Mungu anasaidia, wazima kwa afya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Siku nyingi tuseme.
Long time ago. Nimekuwa Zambia na namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, tumerudi na ni matarajio ya kuweza kuona Mwenyezi Mungu akipenda, kama ikiwa kheri ikiwezekana, kama anavyosema Mungu akiwezesha, basi tuweze kurudi nyumbani kuendelea kupambana, kwa sababu uwezo wa kupambana bado tuko nao. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu afanye wepesi, mambo mengine yakae sawa, ili kuweza kuendelea kupata nafasi nyumbani ya kuweza kupambana.
Na umesema huko Zambia ukitumikia ligi ya huko, na tukiangalia umepita klabu nyingi hapa nchini, tukiachana na Simba umepita Coastal Union, umepita Mtibwa Sugar na hata Fountain Gate ambapo ilikuwa inashiriki kipindi inashiriki ligi tuseme NBC Championship. Ukiangazia utofauti wa ligi za hapa nyumbani na ligi ya nje, labda kwa upande wako unaitazamia vipi?
Ligi yetu kama ninavyosema, unajua kama ninavyosema sasa hivi ligi yetu ya Tanzania ni ligi moja kati ya ligi bora sasa hivi barani Afrika. Ligi inafanya vizuri, kuna motivation za kutosha, watu wanapambana, watu wanaingiza hela kama tunavyoona players wengi wanakuja na ligi inafanya vizuri. Na moja kati ya kitu ambacho ligi yetu sasa hivi imekuwa inaonekana inafanya vizuri ni kwa sababu ya vilabu ambavyo vinashiriki, vinapata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa, vina present vizuri, unaona bana, wanatutambua, wana introduce vizuri Tanzania, tukizungumza Simba na Yanga. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu ya wao kufanya ligi yetu sisi ikawa inaonekana ni ligi moja, ligi bora na inafanya vizuri. Kusema kweli sasa hivi Tanzania, mimi ninachoamini kila mchezaji anatamani kuona anacheza ligi ya nyumbani, kusema ukweli. Wale wazawa wanatamani kuona wanacheza katika vilabu vyao pendwa, lakini wale ambao wako nje wakisikia mchezaji anatakiwa Tanzania hakuna kipingamizi, kwa sababu tumeshaona mastaa wengi hapa wanakuja, na wakija hapa naamini hata wengine habari wanazipata kutoka kwao, unaelewa. Kwa hiyo nyumbani ni sehemu salama, Tanzania ni sehemu salama, na ligi imekuwa bora na kila mchezaji anatamani kuona anacheza katika ligi bora ili kuweza kuonekana na kuendeleza mambo mengine. Kwa hiyo nyumbani ndio kila kitu. Ligi ya Tanzania sasa hivi ni ligi bora kusema ukweli.
Unahisi ubora wa ligi wa hapa nchini unachangiwa na nini? Ongezeko la wachezaji walio bora au miundombinu kwa ujumla?
Vyote vinachangia, kwa sababu hauwezi kuwa na wachezaji bora alafu ukawa na viwanja vibovu vingi alafu ukasema ule ubora wa wachezaji utaonekana. Kwa hiyo vitu vyote viwili hivi vinakuwa vizuri zaidi. Kwanza ukiangalia sasa hivi vilabu kadhaa ama vingi vimekuwa na viwanja vyao, na sio tu viwanja temporary, wana viwanja vizuri. Mifano hai tumeona, mimi nimekuwa na Mungo, na Mungo ametengeneza uwanja mzuri, umeona mazingira yamebadilika. Ukija KMC, mimi nimekuwa KMC, KMC sasa hivi wametengeneza kiwanja kizuri na ambao hata vilabu vikubwa wanatumia, umeona bwana, na wanazidi kuuboresha. Ukija Azam ndio sehemu salama zaidi, tunajua kila siku zinavyoenda wanafanya mabadiliko mapya, viwanja vizuri. Lakini pia ukiangalia Fountain Gate kule ambako walipo kwa raha, Tanzanite umeona pitch jinsi ilivyo, Singida mfano hai unaona, umeona. Ukienda Mbeya na mikoa mingine ambayo pengine sitaitaja, pia wote wanafanya vizuri, viwanja vinakuwa vizuri. Kwa hiyo hii inaleta ule utamu wa ligi yenyewe. Lakini kitu kingine ni wachezaji, quality of players ambao sasa hivi Tanzania wapo, wageni na wazawa wote, unajua wapo katika ile classic, umeona bana, na ndio maana unaona ligi inakuwa nzuri. Sasa hivi unaweza ukakuta mchezaji ambaye anacheza Simba uwezo wake ukashangaa huko Dodoma, Mtibwa, Coastal Union, na vilabu vingine labda pia nao wana quality players vile vile, umeona. Ile yote ni kwa sababu ya ule ushindani uliokuwepo na hii inatengeneza mazingira mazuri kusema kama tunachokizungumza ndio maana halisi ya ubora wa ligi yenyewe ilivyo. Kwenye viwanja sehemu sahihi vinaendelea, havijakuwa 100% vyote, lakini kwa 80% tunastahili kuwapa pongezi, tunastahili kuwapa pongezi viongozi wa hivi vilabu kwa sababu wamejitahidi, wanatengeneza viwanja vizuri. TFF nao tunastahili kuwapongeza kwa kile ambacho wanakifanya, kusukuma kufanya vilabu viwe na viwanja ambavyo vitakuwa vinatumika katika standard iliyokuwa nzuri. Vilabu vinasajili wachezaji wazuri, umeona kama ninavyosema. Kwa hiyo inakuwa nzuri zaidi kusema ukweli, na hii ndio tunayoitaka yani.
Enzi ambazo ulikuwa ukicheza wewe hapa, tuseme ulikuwa kwenye klabu ya Simba, Ukitazamia performance inayoonyeshwa na wachezaji walioko sasa ndani ya klabu ya Simba na ukijitazamia wewe wakati unatumikia klabu ya Simba, unaona utofauti upi?
Kwanza nataka nikwambie kitu moja, ukiniletea stori za enzi, kwani mimi ni mzee? Mimi si mzee.
Si wakati unacheza Simba?
Mimi si mzee, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nimewahi kuwa star. Unaelewa? Ehe, nimewahi kuwa mtu maarufu kupata opportunities za kucheza hivi vilabu vikubwa nikiwa still young. Unaelewa eh?
Tuseme basi wakati mdogo.
Sasa utofauti huko mmoja. Hatuwezi kudharau na hii lazima tueleweke. Sidharau wachezaji wa sasa hivi au sisi kujifanya tulikuwa beta zaidi. Isipokuwa kuna quality zinapishana pishana. Kusema ukweli. Kipindi cha nyuma kidogo wale talented players walikuwa wengi sana. Ukiangalia wachezaji wengi walikuwa na vipaji vya hali ya juu. Ushanifahamu eh? Halafu wachezaji wengi walikuwa tayari kabla hata ya kutengenezwa na walimu, walikuwa tayari wana vile vipaji asilia, yani unajua eh? Yani ule uhalisia ukikutana na Humudi uko kwenye peak, wewe nafikiri mwenyewe ulikuwa unaelewa eh?
Tunasema ni yale mazao ambayo yalitoka shule.
Ehe, yani sisi na tunastahili pia na umeniambia jambo na nafikiri itabidi tulizungumze pia. Sisi tunastahili ku appreciate Idi Kipingu mlezi wetu, namna ambavyo vijana wengi sana alituandaa, alitusaidia mpaka kuja kuwa mastaa wa nchi. Nataka nikwambie kabla ya kuzungumzia hiyo ya Simba na Yanga na wachezaji utofauti. Kwanza mzee Kipingu ndio miongoni mwa walezi kwenye nchi hii ambao ukiangalia 80% ya masuperstar, mastaa wa nchi hii kwenye football na sehemu nyingine wametokea shule Makongo. Nikwepo mimi. Unaelewa eh? Mimi najivunia sana kusema ukweli kuwa miongoni mwa mazao ambao walipitia pale Makongo. Lakini Idi Kipingu kwenye mikono yake tulikuwa mikono salama, na miongoni mwao 90% baada ya kutoka shule pale Makongo wamekuja kwenye vilabu, wamekuwa national team players, wamekuwa kwenye vilabu vikubwa, wamepata majina makubwa na vitu vingine. Tunastahili kumpa pongezi na hatutakiwi kumsahau kabisa kwa hilo. Naelewa? Lakini sasa tukija enzi kipindi fulani nyuma kidogo, maana sio enzi, kipindi fulani nyuma kidogo, wachezaji wale na wachezaji sisi, utofauti upo kama nilivyokuambia. Umeona bana, sisi tulikuwa natural wengi wetu, yani ndani na hapo nazungumzia miaka 5, 6, 7 nyuma, tulikuwa ile natural players, unajua kwamba unajua huyu ni mchezaji talent anayo. Halafu alikuwa wengi, nakumbuka kipindi ambacho sisi tuko Simba na watu ambao mimi nimekuwa nao, umeona, kwa sababu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepata kuwa na Simba na mara mbili tofauti. Sio kitu cha mchezo. Hivi vilabu vikubwa kukusajili mara ya kwanza ukaondoka, wakakusajili tena, sio kitu kidogo.
Thamani kubwa sana.
Ehe, lakini kwa ile talent na lakini tulikuwa tuna mtindo fulani binafsi na baadhi ya marafiki zangu, na naamini na wengi walikuwa hivyo. Sisi tulikuwa tusubiri kubustiwa. Yaani kwamba mchezaji usubiri umwambie labda fanya hivi au uwanjani yeye ndo umtengeneze labda ile position, utumie jitihada kubwa kama mwalimu ufanye hivi. Hata kama sasa hivi pengine hawafanyi hivyo, lakini kwetu sisi nazungumza, walikuwa wachezaji wengi ni ile natural. Sasa hivi kitu ambacho nimekigundua, kuna talent za kutosha kusema ukweli. Wachezaji wengi ni wazuri na hatutaki kuwavunjia heshima. Huu ni wakati wao, hii ni nyakati yao, watu ya washaini. Ila kipindi chetu inaonekana kilikuwa hakina hela kama kipindi hichi. Sasa hivi hela ipo. Wewe unafikiri Humudi yule ambaye mimi nilikuwa niko national team players vile Simba, Azam, sijui wapi wapi.
Uwekezaji
Sasa mimi ningekuwa bilionea, mimi nakwambia. Yaani usibishe, yaani huo ni ukweli.
ndio wasema utofauti wa uwekezaji.
Sasa hivi hivyo na mambo hayo uwekezaji na nini. Lakini sasa hivi wachezaji kusema ukweli sio wabaya, ni wachezaji wazuri na wanatuonesha walichokuwa nacho, lakini still naweza nikasema kwa mfano Simba kipindi kile, Simba jinsi ilivyokuwa, umeona talented player waliokuwepo ambao ukiangalia kipindi kile kwa eneo letu sisi tu kama midfield, hebu angalia kulikuwa na kina Hilary Echesa, unajua uwezo wake, moja best player kina Jerry Santo, Mkude ndo alikuwa anakuja, mimi nipo, kuna Mohamed Simba Banka, kuna kina Amri Kiemba, umeona, na watu wengine. Sasa ukiangalia hata Simba ya kipindi kile jinsi ilivyokuwa, wao wenyewe wanajua ilikuwa the best kusema ukweli. Timu ambayo ilikuwa yani hata mashabiki walikuwa hata hawana wasiwasi. Home and away wanajua lazima watu wanapata matokeo. Na kwa asilimia kubwa kwa kipindi kile, kwa sababu tupo na kina mabrother wale walikuwa wao wenyewe ndio mifano hai kwetu sisi vijana.
Unaelewa eh? Yaani unamuona kabisa kaka hasubiri kusisitizwa na mwalimu ama na kiongozi unatakiwa ufanyaje. Umeona kuna kipindi tunakuwa tuko kwenye makempu hivi labda mahoteli hivi tupo, unaona mtu anajitoa, lakini pia unaona mtu anavyokuwa anacheza akipata nafasi. Kwa hiyo hata wewe ukipata nafasi ukiingia uwanjani ulikuwa unafanya kitu kikubwa kwa moyo wote. Kwanza nikwambie moja kati ya kitu muhimu sana ambacho mimi sasa hivi nimekiona, watanisamehe sana ndugu zangu, na si kwa ubaya, kwa sababu sisi tupo real kila siku, na kile kitu watu kuwa wa kweli ndio maana tunakuwa watu wengine wanatuchukia, lakini huu ukweli ndio unatusaidia, unasaidia. Kitu ambacho mimi nikigundua, unajua sasa hivi wachezaji wengi wachezaji wa sasa hivi hawana ile mioyo ya kweli yani na vilabu au kupambana yani. Yani wao hapo ndio hivyo, unajua watatusamee. Mpira biashara, lakini wakati mwingine unajua unatakiwa ili biashara yako iwe nzuri zaidi, lazima uwe na moyo pia wa kutumikia klabu, yale mapenzi, uhalisia wa vile vilabu vyenyewe. Sasa hivi yani ukiangalia sio wachezaji wote, wengine tunao mifano hai unaona kabisa wanapambana kwa ajili wana mapenzi, yani kama kina Mohamed Hussein unaona watu unaona wakina Kapombe unaona unawaona kabisa, na wengine wengine unaona kabisa kwenye hivi vilabu, umeona bana, wanafanya kwa mioyo yao yote. Hata ukija upande wa Yanga huku unaona kuna vijana unaona kabisa nafsi zao, umeona akina Kibwana hawa, umeona yani jinsi ambavyo akipata nafasi mtu anapambana, unajua anatamani kufia uwanjani kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya club. Sasa ile umeona bana, sasa hivi kipindi kile ilikuwa ndio kitu cha mwanzo. Lakini sasa hivi si dharau, na watanisamee ndugu zangu, na ukweli wenyewe wanaujua ndani ya nafsi zao. Sasa hivi ndugu zetu wengi wao wapo wanaangalia mpira tu biashara, lakini ile mioyo kabisa ya moyo mmoja kujitoa kwa 100% kwamba bwana na mapenzi, licha ya kwamba ni hela, lakini mapenzi ninayo, ile kidogo imefanyaje, imepungua, lakini hela sasa hivi ndio ipo nyingi. Umeona? Kwa hiyo hapo ndo kuna utofauti yani kati ya kipindi kile na kipindi hichi. Alafu pia kitu kimoja, unajua ile motivation. Sasa hivi unajua ukikaa kidogo unasikia milioni 400, 500, mkishinda sijui nini, mambo yanakuwa mengi, umeona bana, hela inakuwa inatoka vizuri. Sisi kipindi chetu hela unapewa, sio kama upewi. Vilabu ujue vimefanya mambo makubwa, vimejitahidi, lakini sio kama hela ya sasa hivi. Umeona bana, na sisi lazima tushukuru baadhi ya viongozi ambao tulikuwa nao, kina Kaburu. Unajua Kaburu moja kati ya viongozi ambao kusema ukweli ni walezi kwenye nchi hii. Unaona bana yani mtu mmoja smart sana, mmoja kati ya viongozi ambao walikuwa wanajua namna ya kuhandle players. Wanajua wafanye nini kummotivate na hichi ndio kitu cha muhimu zaidi, kujua kucheza na psychology za wachezaji. Unajua hata kama mchezaji unampa kitu kidogo, lakini unatengeneza psychology yake, anakuwa na morali ya kuweza kufanya kitu, kujitoa muhanga kwa sababu ya klabu na vitu vingine. Hata marehemu nani yake limenitoka. Kweli mtu ukifa. Ni Simba yani, yeye ndo alikuwa yani ndo namna gani jina lake limenitoka kidogo. Da, Mungu atanisamehe kwa kweli. Yani da bwana, alafu alikuwa Hans Poppe, alafu ndo alikuwa Faza. Unajua Hans Poppe ni Faza. Unajua eh? Lakini pia tumeona kama hawa sasa hivi waliokuwepo, umeona bwana, wanafanya vitu vikubwa, lakini kile kusema ukweli ile nguvu ambayo ilikuwa wanaitoa wachezaji kipindi kile na walikuwa wanaitoa na wanapata kidogo, iko tofauti kidogo, lazima tuwe wa kweli. Na hapo ni kipindi sisi tumekuja. Ukija huku nyuma tena ukizungumzia tena wenyewe ma legend wakina Pawasa, wakina Victor Costa Nyumba, Haruna Moshi Bobani, umeona. Na bahati nzuri mimi naweza nikasema mimi nimepata bahati sana, unajua katika nchi hii kucheza na watu wana talent za kutosha nikiwa Simba. Mimi nimepata bahati, naweza nikasema bahati kwa sababu kucheza na mtu kama Ramadhani Chombo Redondo, talented players, unajua sio kitu kidogo. Unaona, miongoni mwao mimi nimepata bahati ya kucheza na Chombo. Umeona bana, tukiwa Simba, tukiwa Shanti, mtu ambaye fundi ambaye wa ajabu, umeona bana. Lakini pia walikuwepo kina Uhuru Selemani, umeona, na wachezaji wengine ambao ni mahodari. Lakini pia kama brother wetu Haruna Moshi Boban, moja kati ya watu ambao wanajua wanachokifanya. Umeona? Kwa hiyo utofauti ulikuwepo. Wale wachezaji ambao wana viburi vya kufanya kazi kipindi kile, walikuwa hawasubiri kupata hela nyingi, walikuwa wanajitoa kwa sababu ya vilabu na maisha mengine yaende. Lakini sasa hivi kidogo hiyo imepungua, ila hela ipo nyingi sasa hivi. Kwa watu sasa hivi wanapiga sana hela, lakini kwa hiyo sasa hivi watu wanapiga sana hela, mashallah, Mungu awabariki zaidi.
Lakini ile mioyo ile ya kigaidi ile imepungua, sikwambie mtu kitu. Huo ndio ukweli.